Habari mwanafamilia wa Safi Online, napenda kusogezea issue yote ndio mtandaoni kuhusu mastaa wa Bongo Movie. Yani mastaa hawa bana, inasemekana watikisa Tanzania kwa kufanya surgery, yani shape za surgery za tikisa Bongo.
Ah, fashion.
Fashion bana.
Fashion. Kwa maana kwa kama kuona ni kama kujitengeneza.
Kujitengeneza ni kurekebisha maumbo.
Maumbo, yani kama vile mtu Kwamba kwa nini hivi?
Anaona kama Mungu alimkosea.
Mimi nadhani kwamba na kwamba na muda umri unafika, muda unapofika kwamba mtu anafanya kitu.
Kwa Mungu wanamkosoa Mungu.
Nadhani ni wao wanachokipenda kwa sababu anapenda ni kama vile mtu unavyomwona katika wigi, si unajua kwamba tunajua Afrika ni kipilipili.
Ni kitu ambacho wanapenda yani. Naam. Pilipili. Lakini mtu unakuta ana nywele yake ndefu mpaka takoni yani.
Nywele ndefu mpaka kwenye makalio. Kwa ina maana kwamba ni mtu ambao kwamba kwa nini ana kipilipili?
Bana, nakala imetoka hivi. Wakati wasanii wa Bongo Movie Rose Alphonse almaarufu kama Muna Love akimrudia Mungu,
Godi.
amemrudia Mungu. Kwa hiyo alikuwa amemwacha.
Kwamba kwa nini wewe huko?
Kwa hiyo Muna alikuwa amemwacha Mungu bana. Kuna watu wanaomwacha Mungu. Wow. Unaenda wapi? Wakati Mungu ndo anakuwa anafanya upumue.
Yani ni kweli. Unajua wakati mwingine, unajua Mungu hajawahi kujitokeza kusema kwamba hivi wewe unachokifanya unakijua. Hiyo pumzi kufika jioni hautakuwa nayo. Bali ina maana kwamba ni Mungu ni kwa sababu kwamba Mungu ni mtu, ni Mungu mwenye rehema. Umeona? Kwa ni kwamba anaweza, ndio maana mvua anawanyeshea watu wote. Ananyeshea watu ambao kanisani, wachawi, wezi.
Wachawi.
Umeona kwa hivyo, umeona?
Lakini bana, Muna Love amemrudia Mungu wake.
Kwamba na akazungumza yote kwamba
Kamrudia Mungu wake Muna Love.
kwamba Mungu kwamba
Lakini huyu si alienda kutengeneza shape au?
ni miongoni.
Ameona amekosea au? Mungu wake na kumuomba toba
Unajua kuna wakati unafika.
kwa kile alichofanya.
Kuna wakati unafika. Kuna wakati unafika kwamba unagundua kwamba hiki unajua unapofikiria kufanya jambo mara nyingi watu hushirikishwa watu. Na uko unaona kabisa hata kama ulikuwa umeliweka kichwani liko damuni kwamba nataka nifanye kitu fulani, nataka nifanye jambo fulani, alafu mtu mwingine akaja kwambia wewe unataka kufanya nini? Na ndio maana mwenyewe ashauriwi. Mwenyewe umshauri aache. Unamshauri kwamba huyo hanipangia namna ya pesa kuzitumia. Umeona?
Muna bana akamrudia Mungu wake na kuomba toba kwa kile alichokifanya, huku akienda mbali zaidi kwa kuwa Muna wewe Muna, wasi watu wasifanye surgery. Yeye kafanya, alafu akarudi kwa Mungu, alafu anawaambia watu wengine msifanye surgery.
Hapa kwambia watu wengine. Lakini hapo kwani hajazungumza chochote kuhusu kwamba hii ina madhara kiasi gani? Kwa sababu naona kama amesema, lakini ni bandia amesema.
Haina madhara, haina madhara.
Amezungumza kama hizi ni
Ni shepu bandia sawa, lakini sasa
lakini muonekano kwanza.
kashafanya yeye muonekano anao, afu amemrudia Mungu wake na akatubu. Kwa hiyo na wao wengine wakafanye surgery wamrudie Mungu wao watubu.
Mimi nadhani ili tuone hili swali, ili tuone hili swali liko sawa. Kwanza dakika ningevuruga.
Avuruge ile shepu, arudishe ile shepu lake la zamani. Bana, nirudisheni shepu la zamani, mimi narudi kwa Mungu.
Arudishe ile shape la zamani. La zamani maka nataka mrudie Mungu. Umeona hiyo imekaje? Hiyo imekaa.
Muna bana.
Hiyo imekaa poa. Hiyo imekaa poa.
Wasifanye. Hatimaye shepu hizo, unaona? Wasifanye surgery hizo, hatimaye shepu hizo bandia zinazidi kutikisa bongo.
Na
Maneno yake sio yangu. Hatimaye shepu hizo zinazidi kutikisa bongo.
Unajua yani mpaka hapo sasa hivi ni kama vile unapokuwa unaona kwamba mimi nataka macho matatu, nataka macho manne. Yani kwamba wewe kama hujamnunulia mwanamke wako smart, karne hii tuliopo nayo, umeachwa.
Umeachwa.
Umeachwa. Sasa mtu asipokuwa pipa, wewe nani unafanya
Bana. Wiki kadhaa zilivuja tetesi kwamba mwanamama Aunty Ezekiel naye amekwea pipa kwenda nchini India kwa ajili ya
shepu.
shepu. Muna anawaambia wamrudie Mungu.
Lakini huyu yeye aliweka wazi Na anti Ezekiel aliweka wazi kwamba mimi surgery na nakipenda,
Anti aliweka wazi bana, mimi ni kwamba nimekwenda kufanya surgery hivi na hivi kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda kutoka moyoni, yani kutoka kwenye mtima,
yani kutoka pale wanasema kwamba wanatoka pale kwenye kona, kwenye kilindi cha moyo, ni kwamba ambapo kwenye chemi chemi.
kilindi cha moyo, ni kitu ambacho anakipenda. Lakini mbona sasa si ndo amewaeleza wamrudie Mungu, wasimkosoe Mungu.
Kwa hiyo ina maana sasa kwamba kwa nini yani
Kwa nini unamkosoa Mungu?
sasa si kwa sababu unajua nani
Kwa nini unamkosoa Mungu?
nani kwamba kwa sababu tunaoishi nao ndio yaani tunaoishi nao ndio wanalazimisha hivi.
Bwana Mungu, Bwana Kwa ajili ya kutengeneza shape, lakini mwenyewe alikanusha kabla ya jana kukiri kufanya hivyo. Bana jana si amekanusha.
Na wakati mwingine huwa kwamba baada ya jambo ndio nakumbuka kwamba
Nakumbuka bana, kumbe hapa nimemkosea Mungu hivi na hivi. Sasa inakueje, nimefika huku, kwa nini Mungu amenipa shape kama hili alafu mimi nimejifanya ni mjuaji.
kwa nini kwa nini, kwa nini, kwa nini mjuaji kwamba
Lakini bana wabongo na wenyewe kama kawaida wanafanya vitu vyao bana.
mazoea kuzungumza
Huyu hapa bana Alphonse anasemaje? Upuuzi tu huo, mnakosea Muumba.
muumbaji
Upuuzi, upuuzi, upuuzi tu huo, mnamkosea Muumba. Mungu hakuumba na shepu la hivi.
kwamba la hivyo
Wewe naye unataka ulete ujuaji wako.
unataka kuleta ujuaji.
Sasa inakueje? Inakueje hapo, inakueje? Lakini mwingine huyo hapo anasemaje? Hata mimi
Nimeshaanza kushawishika
ameanza kushawishika kwenda kufanya nani?
na hiyo surgery
Mambo, unajua ya mambo bana.
yani
Kuna mtu unajua mapokeo ya kitu, kila mtu anapokea kitu tofauti na nafasi yake katika dunia hii, kuwa mimi bana ni hivi na hivi na hivi bana, inabidi tu ni
ana nafasi yake, ana nafasi yake kwamba niende tu kwamba mtanisamehe, mtanisamehe, nakipenda jamani, umeona.
mtanisamee bana, mimi ni kitu ambacho nakipenda.
Na sijaanza, si kwamba sio kwamba nimelala na kuamka na kufikiria hilo. Hili swala
Mwingine huyu hapa, kwa kweli wanakuwa wazuri sana unapowatazama.
yani wanakuwa kama kuchonga.
Yaani unajua pale unaenda kulifanya umbo unavyotaka wewe.
Unavyotaka kwamba nataka hivi.
Mimi nataka liwe nyima dondora, natakiwa mtoto akikaa pale nyuma nimuweke tu bila kumfunga, yaani akae tu pale.
Yaani huku nyuma ndio kwa kiasi. Unamfunga ili weje? Kwa nini mfunge? Kwa nini mfunge? Hapa tena kumfunga.
Mwingine kamwili huku kae kembamba, lakini ukifika hapa kitanuke.
Kitu kinatanuka kidogo. Yaani kwamba ina maana yani hapo kwamba huku kunajitegemea na huku kunajitegemea.
Na unajua kila, ndio maana kuna watu wanaosupport wanasema kiukweli wanafanyaje, wanapendeza, kama huyo kwenye mpenzi msikilizaji huyo aliyo comment pale, kiukweli wanapendeza kwa sababu unalifanya shape kuwa unavyotaka wewe.
Kwamba kwa nini wanapendeza. Nataka wewe kwamba nataka liwe hivi ninavyokuwa. Yaani ni kama
Lakini tumrudie Mungu. Mbona sikasema tumrudie Mungu?
ni kama vile unavyokuwa nasema kwamba ni kama vile ukienda kwa shevu saluni kwamba niwekee nyota.
Bana, niwekee nyota, niwekee nini way au niwekee nini nini nini.
Niwekee reli. Niwekee reli. Na kwa sababu unapoweka nyota unaweka na wei, unaweka na reli.
Sasa ndo nyota 102 kuangalia salio.
Ndio unataka kurudisha. Lazima unaweka reli. Sababu lazima kuna wei kidogo kwenye kulodi.
Na mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa ya Safi Online, na kuomba usubscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu tutakapokuwa hewani.
Sio mpaka kuhangaika kwanza kutafuta tafuta kitu, yani.